An 8-year-old boy who was chained for more than 3 years at Cheptunoyo village in Nginyang, East Pokot, has now been rescued. A special school in Mombasa has come to the boy's rescue a few days after KTN highlighted his plight. The boy spent days tied under a tree and nights tied by the bedside to stop him from running away.
When we arrived at Cheptunoyo village, we found Kiringit still tied under this tree.
Karegit.
This has been his way of life, to stop him from running away. And as we interact with the boy, 84-year-old Chemket Angolei, the woman who has lived with the boy, brings some food for Kiringit. This is the food the boy has been surviving on, a meal that is not promising. Sometimes the two go without it. But now Kiringit is a happy boy. Well-wishers are willing to assist him. Kiringit has been rescued and will be under the care of a special needs school in Mtwapa, Mombasa, Sahajanad Special Needs School.
Sasa tulipoona kwa gazeti juu ya mtoto mentally handicapped ambaye alikuwa amefungwa, ndipo tukadevelop interest ya kuwa tuweze kuweza kufika tumuokoe ili tumpeleke kwa shule. Na leo tumeweza kufika hapa na tumeweza kukutana na MCA wa hapa, nikaonana na babake na nyanyake na wamekubali.
Madaktari kutoka Chemolingot District Hospital wamekuja kuangalia, wakapeleka huko na wakasema, wakamake assessment, wakasema they were supposed to kumrefer apeleke kwa psychiatric. Sasa hiyo harakati sasa leo ndio tumeshukuru kwa sababu tumepata mfadhili kutoka huko Mombasa, Mtwapa.
His father, who at the time had to be present to give his consent, had a fatherly interaction with his son. Most of the times he is away.
Anatugharimia matibabu.
Patrick Muzungu, a head teacher at the school that is sponsored by Bamburi Cement and Corrugated Sheets, says the boy may be suffering from autism, though he will be subjected to medical tests before he is enrolled at school. The old woman will also travel with the boy to the special school.
Na nilipokuwa ninajaribu kumassess pale, ni mtoto ambaye he can follow instructions. In fact, he is mild mentally handicapped and in fact he is autistic, si mentally handicapped, ambao yule akiwa akipatiwa proper medication and proper diet, huyu mtoto anaweza kufanya mambo makubwa sana.
Na sisi kama wakaji ya pande hii, mimi kwanza binafsi I'm very happy, nimefurahi sana kuona kama huyu mtoto Kiringit ampata msaada kuliko ile maisha yake yote ni anakaa peke yake, urafiki yake peke yake ni miti na kamba.
For now, Kiringit will join 750 other pupils at the special school. Life has given him another opportunity, not a prisoner anymore. Kamche Menza, KTN News, East Pokot, Baringo County.